Katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8, somo la Kiswahili, tunayo sehemu ambayo, kumbuka karatasi la Kiswahili linalo sehemu 4. Tuko na sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya maswali ya mtungo kuanzia swali la 1 hadi swali la 15. Kisha sehemu ya pili ni sehemu ile ya sarufi au ukipenda lugha, kuanzia swali la 16 hadi swali la 30. Kisha tunayo sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ya ufahamu, na hii sehemu ya tatu imegawanyika katika sehemu mbili. Tunalo swali ambalo huanzia 31 hadi 40, na kisha sehemu ya pili huanzia swali la 41 hadi 50. Na sehemu ya nne ni sehemu ya insha ambayo imetengwa na hili karatasi ambayo tunaweza tukasema karatasi la kwanza. Kwa hivyo, baada ya kuzungumzia pengine sehemu ya lugha au sarufi, iwapo hujaiangazia, ukienda katika mtandao wangu hakika utapata nimeshaizungumzia sehemu ya lugha, jinsi maswali yanavyojitokeza katika karatasi la Kiswahili. Kwa hivyo, wacha nikaweze kuzungumzia kuhusu sehemu ya tatu ambayo ni sehemu inayoendana na sehemu ya ufahamu. Na hii sehemu vile nilivyosema ni sehemu ambayo imegawanyika katika sehemu mbili. Na sehemu ya kwanza ni ile sehemu ambayo inachukua swali la kuanzia 31 hadi swali la 40. Kwa hivyo, ni njia gani ambayo utatumia kuelekeza wanagenzi wako wanapojiandaa kukalia ama wanapojiandaa kuandika hili karatasi la Kiswahili? Na hii sehemu ambayo ni sehemu ya kuanzia swali la 31 hadi 40 ni sehemu ambayo hujumuisha mambo yepi? Kwa hivyo, wewe kama mwalimu ama wewe kama mwanagenzi hufai tu kwenda kwa mtihani ama kwenda kukalia karatasi la Kiswahili na huna mpango wa kile ambacho kimepangika katika hilo karatasi. Ndio maana niko hapa. Kwa hivyo, tunapozungumzia swali la 21, samahani, swali la 31 hadi swali la 40, huu ufahamu ni ufahamu ambao huangazia nini hasa, na ni ufahamu ambao huzungumzia nini? Tunapata kwamba ufahamu ambao huguzia swali la 31 hadi 40 ni ufahamu ambao huhusisha sehemu kadhaa au mambo kadhaa. Kwa ufupi utapata kwamba huu ufahamu ni ufahamu ambao unaangazia masuala ibuka nchini. Tunapozungumzia masuala ibuka nchini, pengine utajiuliza, je, masuala ibuka tunazungumzia masuala gani? Kumbuka, haya ni masuala yanayojikita katika pengine teknolojia. Tunapozungumzia teknolojia, utapata kwamba pengine haya ni masuala ama ni ufahamu ambao umeandikwa kuzungumzia mambo na rununu au mambo na ukuaji wa utandawazi, kwa mfano kompyuta ama televisheni. Kwa hivyo, huu ni ufahamu ambao utakuwa unazungumzia hayo mambo. Kwa hivyo, unapofunza wanafunzi wako kuhusu mambo na teknolojia, waarifu kwamba hayo ni mambo ambayo huenda wakakumbana nayo katika sehemu ya ufahamu, hasa sehemu ya swali la 31 hadi 40. Pia huu ufahamu unaweza ukakuwa unazungumzia kuhusu maliasili. Tunapozungumzia maliasili, hasa tunazungumzia mambo yanayoendana na maji, hasa mito au milima, au tunaweza tukazungumzia pia kuhusu mambo na misitu. Kwa hivyo haya yote tunapoyaweka pamoja tunazungumzia kuhusu maliasili. Kwa hivyo mwanafunzi inafaa awe na ufahamu kuhusu maliasili yanayomzunguka, maana huenda wakachukua tu sehemu moja ya maliasili na kuyazungumzia katika karatasi hilo, sehemu ya ufahamu wa kwanza. Pia tunazungumzia kuhusu michezo. Je, mwanafunzi anafahamu misamiati inayoendana na michezo mbalimbali? Kwa mfano, tunapozungumzia mchezo wa kandanda, mchezo wa riadha, je, mwanafunzi ana ufahamu wa hizo michezo? Maana huenda hiyo sehemu ikadukuliwa tu na kuwekwa katika karatasi. Pia tunaweza tukazungumzia kuhusu pengine mawasiliano, njia za mawasiliano. Ni njia zipi ambazo zinatumika katika mawasiliano? Kwa hivyo, hiyo ni sehemu ambayo inaweza pia ikapatikana katika sehemu ya ufahamu wa kwanza ambao unazungumzia swali la 31 hadi 40. Kwa hivyo, Na je, ufahamu wa pili ambao huanzia swali la 41 hadi 50 ni ufahamu ambao huwa unaguzia nini ama mtahini huwa anataka kupitisha ujumbe gani? Kwa ufupi utapata kwamba ufahamu wa mwisho ambao huguzia swali la 41 hadi 50 ni ufahamu ambao huzungumzia hadithi. Ni kisa ambacho kimeandikwa na mhusika ambacho kinazungumzia pengine matukio fulani. Unaweza ukapata ni kisa cha wanyama, pengine hizi hekaya za wanyama, hurafa, kisa cha simba kuwa kiongozi wa wanyama pale jangwani. Pia unaweza ukapata ni hadithi ya mtu fulani ama hadithi ya watu fulani, kikundi cha watu, jinsi walivyoanza pengine tukio fulani, walivyokuwa wanaishi katika jamii yao na mwishowe nini kikatendeka. Maana ufahamu wa mwisho ni ufahamu ambao huweza ama ufahamu ambao huwekwa pale ili kuweza kupitisha ujumbe fulani kwa msomaji. Kwa hivyo utapata kwamba huu ufahamu wa mwisho ni ufahamu ambao pia unaweza ukamsaidia mwanagenzi katika uandishi wa insha. Maana ni ufahamu unaozungumzia visa fulani vya hadithi. Kwa hivyo mwanafunzi anapokuwa makini, anaposoma ufahamu wa mwisho, huu ufahamu huenda ukamsaidia katika uandishi wake wa insha. Maana kumbuka hili karatasi hufanywa kabla hawajafanya insha. Kwa hivyo iwapo atasoma ufahamu wa mwisho kwa umakinifu, maana tuko na misamiati ambayo pia hutumika katika huu ufahamu wa mwisho ukilinganisha na ufahamu wa kwanza. Kwa hivyo wacha ukaweze kusisitiza kwamba mwanafunzi asome ufahamu wa mwisho kwa makini na aweze kuyaweka yale ambayo amesoma akilini, ndiposa atakapokuwa anaandika insha yake huenda akaweza kusaidika na kile ambacho amesoma katika ufahamu wa mwisho. Na pia nikimalizia, wacha nikaweze kusema kwamba wacha mwanafunzi akaweze kusoma ufahamu mara ya kwanza, kisha aende asome maswali yote bila kuteua jibu. Kisha akishasoma maswali yote, wacha akaweze tena kurudi kwa ufahamu asome mara ya pili. Anaposoma mara ya pili, wacha sasa anapomaliza, wacha akaweze kurudi kwa maswali sasa. Nakumbuka, maswali ya ufahamu huwa yanamwelekeza mwanafunzi pale ambapo jibu lipo. Pengine swali la 31 litakuelekeza kulingana na aya ya kwanza, mwandishi anazungumzia nini? Kwa hivyo, huyu ni mwanafunzi ambaye hataenda kwa aya ya pili kutafuta jibu la swali la 31, ataenda kwa aya ya kwanza maana ameelekezwa. Kwa hivyo, wacha mwanafunzi anapotafuta majibu ya maswali aende aya baada ya aya, asianze kubabaika ati hili jibu nitalipata wapi. Wacha aende aya baada ya aya. Iwapo amepata swali la 31 katika aya ya pili, ajue kwamba huenda jibu la swali la 32 limo katika aya ya pili. Kwa hivyo ateremke hivyo hadi pale mwisho ambapo atapata majibu yake sahihi. Na pia tunao msamiati ambao huwa unatumika katika ufahamu. Kumbuka kwamba baadhi ya msamiati ambao unatumika, wacha ukaweze kutolea maana jinsi huo msamiati ulivyotumika katika ufahamu. Usije ukatoa maana kulingana na vile unavyofahamu huo msamiati. Soma huo msamiati katika ufahamu na ukaweze kujiuliza, je, huu msamiati umetumika hapa kumaanisha nini? Na unapoenda kwa majibu, teua jibu ambalo linaendana na jinsi huo msamiati ulivyotumika katika ufahamu lengwa. Natumai iwapo utazingatia kile ambacho nimekuelezea na utilie maanani, huenda ukajizolea alama murwa katika sehemu ya ufahamu. Na kumbuka hizi ni alama ambazo huu unazo kibindoni, ni alama ambazo hufai kuziachilia. Kwa hivyo jitume na uhakikishe unafanya kile ambacho kinastahili.